Today, there's no difference between us and other nations. We have ancient Israel. Our church is modern Israel. We have to stand so distinct amidst all the other nations. But we have lost our uniqueness. Even right now, if I stand, if you stand, me, I'm standing here. If you come and stand here, you can tell from the simple fact of how we are adorned head to toe, we have lost our truth. It's no longer the church we knew. And this has nothing to do with generations coming and technology and what else is that we blame it on? Eh? Najua watoto wa siku hizi, dunia ya leo, hatuko kwa watoto wa siku hizi na dunia ya leo. Tuko kwenye ukweli wa nani? Wa Bwana. Lazima tusimame kidete hata kama ulimwengu unabadilika. Unabadilika. Hata nimesahau tuko na online viewers wetu. Jamani, online viewers wetu wote tunawakaribisha. Isipokuwa wanapiga kelele ninaongea Kiswahili. Na mimi huwa nawakumbusha my immediate audience is more important than the other audience. Tukiongea lugha immediate audience haielewi, kwa manufaa ya wale wako nje, tutakuwa tumepoteza mwelekeo, tutachanganya. Ingekuwa Mungu anafikiria kututembelea hapa leo, ha? Aseme tu ninashuka vile alikuwa anashuka wakati wa Israeli. God would prefer not to visit, because the way we look alone, we are not prepared to meet who? To meet the Lord. He would prefer to stay away, because if he comes, he will consume us. We have lost it completely. Right now we are fighting over our music. I thank the choir for that piece. It should remain like that. These things you coming here to dance and march, it is not godly. It's not what we have lost it. I watched a youth group, my pastor, that have come up with a rumba. Rumba. Have you seen that? Has anyone seen a rumba piece of rumba? Si mnajua rumba? Ya SDA. Rumba ya SDA. Inaitwa gospel rumba. Niliona ingine wako na gospel jazz. Tumeenda gospel rock. Mnaona tuko kwenye mwelekeo kweli? Najua ninaongea na nyinyi, ninaweza enda. Sio lazima tuongee. Pastor ako hapa anaweza kuhubiri na mumalize Sabato. We have lost control of our church. Completely. We have lost control of our nation. When you have children, I call them children. When you have children, sit, plan. We call that aspartame. Hawa watoto wanakunywa juice mingi sana ya duka. Hiyo ni sukari inawasumbua. When you have children, because for me those are children, sit, plan how to kill people in a dormitory. Huh?
Children. Sio watu wakubwa. Watoto. Watoto. And I'm very sure if it were not for the CCTV footage, they wouldn't have known what happened. When you have children, teenagers, who can sit and plan tonight, when people fall asleep, let us set the dormitory on what? Fire. If you want to know their intention was to kill, is that they lock the other colleagues from outside. That tells you their pure intention was to do what? To people to die. Children, our children. At times when you want to blame the administration, I pity you. The administration does not parent. The administration does not parent. The administration is in charge of educating your child. Character and habit is your work as a parent. So we cannot carry murderers to school. Expect the school to build them for us and at the same time educate them for us. And then begin to blame the administration for a dormitory that did not have good windows. Nyumba yenye iko kwa nyumba yako iko kama ya shule. Ninakuuliza, hizo nyumba mnaishi si ziko na grills? Ziko na grills ama hazina? Wamechoma nyumba. Kazi ya shule sio kulea tabia ya mtoto wako. Tabia ya mtoto tunalea wapi? Nyumbani. Na ndio hata maana unapeleka boarding mapema. Omwana huyu ndiro motu, huyu mtoto amenikula kichwa, wacha nirushe wapi? Boarding. Aende kukula watu wengine huko kichwa. Watoto wakae tu chini, wapange vile wanachoma watoto wengine na wafunge domo na nchi. Sasa wako kotini. Ingekuwa enzi za Israeli, Mungu angewaua wote. Sahii tunaambiwa it might take 4 to I don't know how many years to finish that case. Hata wewe mzazi, mama ya huyo mtoto, niliona vile wazazi wao wanapiga kelele kwa polisi. Ati nimenyamaza, tupee mtoto wetu. Na ameua watu. Let me give you a small clue. That thing has nothing to do with exams. Hata sisi tulikuwa shule. In fact, tulikuwa tunasoma zaidi ya vitu wanafanya leo. Hey, tulisoma vitu mingi sana. Hakuna siku tulipanga kuchoma nini? Hey, hakuna. That thing has nothing to do with exams. I saw others make a lot of noise yesterday ati flag yao imeraruka. Mliona? Flag yao imeraruka, wanataka diet ingine, sijui nini. Ni sisi tulikula githeri Monday to Monday. Unabeba tu spices, si ndio? Hey, shule ilituruhusu na spices. Kulikuwa na kitu tunaita mkarango. Mnakumbuka mkarango? Hebu nione watu waliishi enzi ya mkarango. Wewe unadanganya, kwani wewe una miaka ngapi? Huyu mtoto wako na miaka ngapi huyu? Huyu uko na miaka ngapi? Wewe ulikula mkarango kweli? Unless ni Mkamba, Wakamba ndiye wazeeke. Wewe ni Mkamba? Si ni Mkamba huyo? Eh, wewe ni Mkamba. Huwezi onekana hivyo na useme ulikula mkarango. Watu wa mkarango wanaonekana hapa. Tulikuwa tunachukua kimbo, eh? Kimbo unaweka kwa moto. Unachemsha inayeyuka. Alafu unakata vitunguu ndani. Inaiva inakuwa golden brown. Unaweka kando ina solidify. Unabeba unaenda nayo wapi? Unapakuliwa nyoyo moto. Unaweka kijiko nusu ya mkarango. Inanukia. Wewe unataka pizza kwa shule. Kama mtoto wako anataka pizza, peleka international school.
Huko ndio kuna nyama ya kila aina. Mtoto anachagua tu. Iko mashule hapa nje, mtoto wako hajaenda shule. Iko mashule hapa nje yenye message unatumiwa kwa simu ni coordinates ya ndege yako vile italand shule. Iko mashule. Wewe wakati unatumiwa fee balance, iko shule parent anatumiwa landing coordinates. Ndio kwa wale ma parents wanakuja na choppers, wanajua mahali wana land. Huyu wako mwenye anatusumbua na fee balance hata huja malezi, anataka diet ingine. That thing is beyond administration. That thing is beyond exam pressure. That thing is purely satanic. Purely satanic. Schools today are struggling with only two things: homosexuality and devil worship is what they're struggling with. And they are using homosexuality to initiate other children into devil worship. So when the other students reject them, because they are unable to initiate, then the only thing remaining is that they can sacrifice. And that was the only way to do it. Sacrifice. Yani tumepotea. So ukiona mtoto wako amekuja nyumbani struggling with isolation, anataka tu kukaa kwa bedroom, hataki kukutana na watu, struggling with addiction fulani, rebellion, anger, huyo mtoto ako Illuminati. Na by the time unagundua, it will be very what? Very late. Nimesema isolation, addiction, rebellion, anger, without a doubt, huyo mtoto ako recruited. Si amechoma dom sahi, umeenda kupiga kelele vile ameshikwa, wewe ndiye anakuja kusacrifice next. Wewe. We have lost control. Society is upside down. The church is upside down. The entire nation, we don't even know what to do. Listen to me carefully. The well-being of society, the success of the church, the prosperity of the nation depends largely upon home influences. Are you listening to me? Now, if you lose me at this point of introduction, you will lose me completely. I have said, and listen to me carefully, parents that are here, I have said that the well-being of society, the success of the church, the prosperity of the nation depends upon home influences. It is the home that shapes society. It is the home that shapes the church. It is the home that shapes the nation. So when a school is burning, you don't blame the principal. You blame the parents. Because you have exported your unkemptness from your home to a school somewhere. That is what you've simply done. Tena hiyo tabia ambayo umetoa nyumbani umetuletea kanisani. These children who you see cannot settle in church, running up and down. That is exactly how they run up and down in the what? In the house. Mtoto wako juu ya kiti, mtoto wako chini ya kiti. Baba toka hapo, anahang kwa TV.
Na unasikia mama yake anasema, baba, baba, kuja tu, kuja, kuja nikuambie. Ako juu ya TV, amehang. Si ulimpatia Spider-Man? Si ana watch Spider-Man? Na ulianza kumpea Spider-Man akiwa 3 months. Amekaa, amejifundisha kukaa. Ndio ufanye kazi. Wacha nikuambie, mtu asikudanganye eti mtoto hawezi fundishwa kutoka tumboni. Kama kwa miezi 3 mwenye haongei, ndiye analia, unaweka mbele ya TV, unawasha cartoon, anafanya nini? Huyo mtoto ako na akili. Umemweka na Spider-Man. Ametosha sasa kukimbia kwa nyumba. Pia sasa yeye ameruka juu ya nini? Ya TV. Tena unamwambia kuja, kuja tu tuongee pole pole. Kuja, kuja nitakununulia nini? Sitakununulia. Nitakununulia. Sio watoto wa kupigwa, ni watoto wa kuwa rewarded for bad behavior. Nitakununulia chocolates. Kuja tu baba, kuja usiangushe. Utaumia, aki utaumia. Kwangu ningekuwa nimekukata kichwa kitambo. Long time. Mtaanguka na hiyo TV wote mupasuke. Pastor, huyo ni mtoto tunaletewa kanisani. Tunasema tunyamaze, ndio hao wanapita pita. Anakimbia kimbia. Sababu hapa jaribu kushika huyo mtoto hapa. Jaribu tu kumchuna uone mama yake vile anatoka huko. Jaribu tu. Eti umechuna mtoto wa mtu kwa darasa uone vile mama yake anakuja. Ulikuwa unachunia nini mtoto wangu? Kazi yako ni kufundisha ama ni kuchuna watoto? Na kuletwa pia ameletwa late kama class iko karibu kuisha. Na huyo mama amemleta ukaona akamweka kwa mlango akamwambia nenda, nenda. Tunawachwa na watoto unruly kwa darasa. Kutoka leo, Pastor uko hapa, ni vizuri ulikuja. Kutoka leo kama uko na mtoto mpaka primary usipatikane kwa sababu school class lesson. Enda na mtoto wako kwa darasa. Mkianza kulia mlie na yeye utoke nje. Siwezi kuwa mwalimu mmoja, mmoja ndio huyo analia, anataka kufunguliwa yogurt alibeba. Mwingine analia huko, mwingine amechukua colors zake. Mwalimu ni ngapi? Unashindwa ni mtoto, watoto tunafundisha ama ni kubembeleza tunabembeleza watoto? Mama yake yuko hapa ndani. Leso na kusoma, ni macho amekodoa. Enda kodoa macho yako huko na mtoto wako. Kuanzia leo, mimi naongea na walimu. Wapi walimu wa hiyo madarasa ya watoto? Kuanzia leo mtoto wa mtu usiwachwe na mtoto wa mtu kwa darasa. Unless huyo mama ako na watoto wengi kama wangu. Sababu hawezi jigawa mara sita. Inabidi niende na ule mdogo kwa darasa yake. In fact, I don't remember the last time I attended adult lesson. I don't. I go with that little one. Sababu sitaki mwalimu anafundisha na anasema, teacher, nataka chai. Chai mama amekaa nayo kwa darasa. Ukikataa nitalia, anakupatia notice ya kulia. Hey. Na analia. Na huwezi chuna, hapana, huwezi chuna. Jaribu kuchuna utaona. Jaribu kuchuna utaona. Hao ndio watoto wako boarding. Na boarding hawako 50. Unasikia shule iko na watoto wangapi? 1,800, 600. Na walimu ni 30. Alafu kuja kutupigia kelele vile tulijenga dom. Kama ulitaka alale dom mzuri, weka day school. Alale kwako. Mtoto wako akitaka special diet, ulipeleka shule kwa nini? Kama unajua you have a special diet child, why do you take to boarding school? Keep that child in your house. Mng'ang'ane mpigane huko na special diet. Unapeleka mtoto shule zetu za kawaida. Mahali mboga inachemshwa, inawekwa chumvi. Na alafu unaenda kutupigia kelele unataka special diet. Ukitaka special diet, peleka Turi.
Brookside. Brookside or Brookhurst. Brookhouse. Special diet iko huko. Pale unalipa school fees 30,000 in a year. Tena ukuje kutuambia unataka special diet. 30,000 in a year. Kama mtoto wako ako na special problems, weka special schools. Sikuje kutuchomea shule ati anakula nyoyo kila siku. Tulikula hizo nyoyo, ona vile tunakaa. Tuko healthy. In fact, sisi tulikuwa na headmistress mzungu. Alituwekea special diet moja peke yake. Ilikuwa nyama on Sunday. It was a Catholic school. So alibelieve watoto wakitoka kanisa wapewe nini? Na ilikuwa inachinjwa Sunday asubuhi, ng'ombe mzima, matumbo tutasijui walikuwa na preserve, tunakula baadaye huko matumbo. Hiyo tu ndio ilikuwa special diet. Otherwise asubuhi ni turungi tupu. Ni pocket money ulipewa ununue mkate. Tulikuwa tunaita quarter. Unanunua mkate moja tunagawa watu wangapi? Wanne. Kama ulibeba Blue Band ni sawa. Sio shida ya shule kukupatia. Lakini tulikuwa tumefuga ng'ombe. Saa 4 tunapewa chai ya maziwa. Watatupatia na mkate ama watupee na ndizi, sweet bananas. Kisii ni sweet bananas. That is Nyabururu Girls High School. It was a nice school. Nice school. Lakini utulete mkora shule mwenye hata wewe amekushinda. Kijana yako unamuuliza anakuambia, mama ukiniongelesha hivyo tena. Hey, mama jaribu tu kuniongelesha hivyo tena. Huyo ndio umetuwekea shule. Alafu tuambie administration. We have lost it. I am repeating that the well-being of society, the success of the church, the prosperity of the nation depend upon home influences. Why? Because society is composed of families. Families are the building blocks of society. This church is composed of families. Tell me who's not coming from a family here. If this church must prosper, we do not begin to craft a strategy at this level. We craft a strategy for families. Because those are manageable units. We cannot manage personalities at this level, but we can manage personalities at the family level. I'm making this sad statement that society is composed of families and is what the heads of families make it. Hey, can someone interpret that for us? Society is composed of what? And that society is what the heads of families make it. I'm narrowing down. We are having a candid talk. For us to have a proper society, it is dependent on the heads of what? Families. Now you know who I'm addressing. I'm not addressing women here now. Squarely addressing men. This society is rotten because of the heads of families that we have. This society is rotten because of you. This nation is the way it is because of the husbands and fathers that we have. Even right now, where we are supposed to shape your spiritual life, how many men are seated here? How many? Miserable handful. I saw the choir sing full of women. Where are the men?
If this is where we are supposed to shape your spiritual life, and you know your spirituality is the GPS for your entire life. Every other thing in your life depends on your spiritual, what would I say, life. You miss the God factor, there's nothing in this life you will achieve. It says, without me, you can do nothing. If this is where you're supposed to shape your spiritual life, and you miss, I am asking, where are you? Just a miserable few. And the many who have just walked into church after many years out here, they want to die well. Where are they? They can count. These are women and children. And for these children, we will have more girls in the church than boys. We will lose the boys after university. You'll not see them. You will not. I'm here to remind you, the church is in problems because of you, my elder. Hii kanisa imeharibika sababu yenu nyinyi wanaume. Sio pastor, sio union, sio conference. Kanisa imeharibika sababu yenu kina baba. Heads of what? On this. Rotten because of you. Wakati nikiona mwanaume anapigia mama kelele, huyo ni mtoto wako sababu ameharibika. Yaani kwa mama wameachwa na watoto ni wako. Mtoto akiwa mzuri ni wa nani? Ni wa baba. Hiyo ni mbegu yetu. Ni kama uliitisha mbegu ingine kutengeneza huyo mwingine. Hiyo ni akili yetu. Akiharibika ni mama anang'ang'ana nayo. Nataka upige picha vile hiyo nyumba yako inakaa. It has nothing to do with your wife. Hiyo nyumba yako vile inakaa, hapo ndio akili yako kama mwanaume imefikia. The state of your family, of your home, is a reflection of the kind of thoughts and thinking you have as a man. These things don't just happen. These things are built. People are strategic about their homes. People are intentional about their families. People are so deliberate about what they want. How your family looks like today as a man is a reflection of the quality of thoughts that you have. So don't blame anyone. I'm asking, where are you as the head of the family? You are the one who should have been here with the children. Wewe ndio unatoa watu kwa nyumba. Twende kanisa. Sabato imeanza, kila mtu akuje tukaribishe Sabato kwa nyumba yako. Mapishi yote inaisha baada ya saa 12. Saa 12 ikifika hivi, Sabato imeingia. Ita mama na watoto, karibisha Sabato. Wewe sasa uko Quiver, Mombasa Road. Nakunywa kwanza kidogo. Nitaenda kanisa kesho. Si utaenda ulale, pombe itaisha kwa akili. Asubuhi utakuja hapa. Wewe ndio unaamsha watu kwa nyumba. Tunaenda kukutana na Mungu. Because you are the priest of the world. The home. Na wewe hiyo saa inakupata wapi? That is when you're brokering deals in some hotel. Bado umekaa kwa office, kuna jam. Itaisha saa 3 ndio niende nyumbani. Sitaki kuenda mapema. Hiyo nyumba yangu iko na kelele mingi. Na kweli iko na kelele. Mama ni wa kelele mdomo. Watoto pia wamechukua kelele ya mama yao.
Hiyo nyumba ikaliki. Na umechoka, umetoka kazini, utaenda wakishalala. Yaani we huli hata na familia yako, umezoea kutengewa chakula yako kwa hotpot. Hata ulinunua microwave sababu yako. Sababu unaibika bibi kuamka kila siku saa 4 saa 5 kukuchemshia chakula. Unaambia, honey, just keep my food in the kitchen, I will warm it myself. You have no time even for you. I'm asking, where are you? Wewe ndio unajua kutafuta pesa kushinda wanaume wote. Umetafuta hii miaka 10, nionyeshe ile umepata. Hujajenga nyumbani, school fees inakusumbua, rent inakusumbua. Niambie hiyo pesa unatafuta mpaka saa 6 usiku iko wapi? Ni kukimbia tu na wanawake, watoto wadogo huko nje. Ukiulizwa mdomo juu, wacha kunifuata fuata maisha yangu. Tukiingia na wewe kwa ndoa, huku niambia utakimbizana na watu. Uliniambia? Naongea na nyinyi. Tulisikizana? Ha? Tulisikizana? In fact, kitu uliniambia, allow me take care of you. Hii ndio taking care, si ndio? Hii ndio taking care. Kukimbizana na wanawake hii town ndio taking care. Na hauulizwi. Ukiulizwa unasema ni nini umekosa? Si nyumba ndio hii nimekujengea? Chakula si imejaa kwa fridge? Gari si nilikununulia? Mafuta ni mimi ninaweka? Watoto wanaenda shule. Unavaa kwa sababu yangu. Unaniuliza nini? Unanifuatia fuatia nini? Kitu nilikuambia tulioana na hiyo fridge, si ndio? Tulioana na hiyo gari umenunua. Ni wewe ninataka, sio fridge. And I hate it when men have to appear before God, righteous, holy, serving the Lord in the church, but the same man is not the same one in the house. You're not the same one in the house. Your children look at you and wonder, ule ni daddy ya ukweli amesema tunaenda mbinguni. Ule ni daddy. Happy Sabbath. Mtoto wako anakuangalia huko na hiyo sauti. Anajishika kusema, ya ukweli ni yeye. Kwa sababu wanakujua ukirudi jioni nyumbani ni mtu tofauti. If only just be a present father. And do you know you cannot be a present father if you have two wives? Did you know that? Hey, Pastor Douglas, how do you become a present father when you have three women? You can't. It is a privilege for your children to be raised in your presence. Are you listening to me, man? Otherwise, when you are absent, children miss the reality of a man and a father in the house. Particularly for daughters, they know when we need something, we go to our mother because you're not there. The day they get married, these are children who come into marriage already knowing how to fend for themselves because they never asked for anything from a male figure. They come armed, ready to hustle because their understanding of life is that a woman has to man up and provide. They have seen their mother do that. So when they get into marriage, even if you want to provide, they are not comfortable because they have never been raised in that environment. And because for you, who does not understand how they were raised, you feel it is a threat to you. Do you want to wear the trousers? She doesn't want to wear the trousers. The only kind of life she understands is that there is a woman in the name of a mother who provides everything. Can bibi jogi kwa soko? Nipate tena nimesikia huko na bibi mwingine, saa hii unasikia. For that girl to adjust in marriage is very difficult.
Even if you tell her, "I will provide," she does not understand. She doesn't know. She lives with the fear of one day her husband leaving her like her mother was left. And so she gets ready for what is not yet there. Na wewe unashinda, oh, unaanza kubishana na mimi. Naona sasa unataka to compete. Eh? That is how you interpret it. No, the girl has never lived the reality of a male figure in the house. They know it is a woman who works hard to do what? Provide. Some of these things you need to understand. The woman you're marrying, how was she raised? If she was raised with a mother, be ready. She will move the family at a speed you're not ready for. Alitoka kwa wanaishi vizuri na mama yake ndiye ana provide. So hata yeye anajua kuhustle. Wewe bado akili yako iko hapa chini. Nikuachie, unataka nikuachie uendeshe hii nyumba? Sikia vile una reason. Kama unataka nikuachie. Do you know in her heart she says unaweza? After all, mama yangu alitoboa. Wewe ndio utakuja kunitisha tisha hapa. Mama yangu alituzaa 12 na alitulea sisi wote. Wewe ndio utanitisha na mtoto mmoja, wawili. Ati nikuachie. Nikuachie. Wacha uone. Usitishe mwanamke hajaenda shule. Eti anauza mboga ukadhani hawezi. Ha, usijaribu. Sikudanganya. Eti mke wangu hakuenda shule ni mboga anauza, hakuna kitu. Ngoja, enda Kisii hapa, enda Kisii kama hujasafiri. Wacha kushinda unaishi Utawala hapa, hata town hujafika. Enda Kisii hapa. Keumbu, Keroka. Ona wamama wanakimbia na ndizi, na miwa, avocado, kwa mabasi, kwa magari. Utamudharau, mwambie akupeleke kwake. Uone nyumba anafanya nini? Anajenga. Bwana yuko, si eti hana bwana. Ni vile tu ni bwana ambaye hajukumiki. Hiyo mandizi yake unaona anakimbia nayo hapa. Ameweka kijana kwa community hapo kijiji, anamchomea matofali. Tena wamesikizana, wameandikishana. Nitakuwa ninakulipa hivi. Jioni akitoka kuuza avocado yake hiyo anakimbia nayo hapo, amewacha 1,000 kwa hardware. Amefunguliwa kitabu. Usitishe mwanamke eti ya kuenda shule. Ai, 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 ai. Prosperity ya mtu haiegemei shule alienda. Kama mtu alikudanganya education is the key. Sasa hivi wangapi wamesoma wanakimbia na masufuria hapa nje? Wangapi? Pastor, ni wangapi? Si tunatafuta kazi saa hii sisi wote. Tuko na degrees na masters na tuliambiwa ndio ufunguo wa nini? Wa maisha. Imefunga, imefunga. Sasa hii mtu wangu ni akili. Akili ndio itakutoa nje. Sio degree yako. Usijaribu kuchukua msichana wa mtu ukadhani hakuenda shule, ati umwambie naweza kukuacha na watoto. Si mnakufanga? Unafikirianga ukikufanga tunasongangaje? Nimeona wajane wamewachwa bila chochote, na ile kidogo bwana yake aliacha, ndugu zake walikuja wakafanya nini? Na akaanzia zero. Leo ako na shamba 100 by 100 hapa Skyway, amejenga, watoto wanaenda shule, wanasoma. Pole kwa kupigia nyinyi kelele. Nasema arise to the occasion as the head of the family. We need a better church than this. We need a better nation than what we have. We need a better society. It is all dependent on heads of what? Families. And so, God creates Adam, and after he has created Adam, he tells Adam, kuna mti pale katikati. Kuna hii, usijaribu kufanya nini? Siku utakula, ndio siku utafanya nini? Utakufa. Swali, Eve alikuwa hapo? Nauliza, Eve alikuwa hapo? Ah, nijibu. Nilikuambia Tunafanya Bible study yote pamoja. Eve alikuwa hapo? Bado hajaumbwa, si ndio? Haya. Alafu alipomuumba akamtengenezea na boma. Gave him a home. And not just a home, gave him an occupation. I'm speaking to those young men that are here. Before you have a home and an occupation, never bother to ask for anyone's daughter's hand, even in friendship. Not marriage, friendship. Naongea na wewe. Kama bado hujui uko na mpango gani ya kuwa na boma, you have no occupation. Don't lie to our daughters that you are planning the future. Which future? The future is not planned by women. No, the future is managed by women. The vision is not carried by a woman. The vision is carried by the man. The woman helps you actualize the vision. So you can't sit, you have nothing, and you want to sit with someone's daughter, you are planning the future. Which future? Ukikana msichana mlikuja, mwambie msichana hatupangi, nimepanga. Ndio hii. Because leadership falls squarely in your hand as a man. But the Bible says, mwanamke mpumbavu anaharibu nyumba yake kwa mkono yake. Kumaanisha a home is managed by a what? By a woman. But a home is led by a what? There's a big difference between management and leadership. There is nothing to manage if there is no vision. We manage a vision. You tell us, tunaenda east, mwanamke atakupangia vile tunafika wapi? East. Ndio maana ni ngumu mtu wako na wanawake wengi kusurvive, sababu kila nyumba iko na vision ya uliumbwa na vision ya nyumba moja. Hiyo vision yako you will never actualize because all the women around you have their own way of managing. So you'll only choose to sit with the one who entertains your mediocrity. The one that pushes you to your vision, you feel is hard. As we were created to manage your vision, give us a vision, we will actualize it. And you don't need to fight with us how we manage it. Shida ni, we have men who are leaders that also want to become man. How now? Hata kwa kampuni yenu, si kuna CEO, alafu kuna line managers. Ushaona CEO akitoka kiti yake, anataka yeye ndiye akuwe accountant, yeye ndiye akuwe secretary, yeye ndiye akuwe P-girl, yeye ndiye akuwe janitor, yeye. Ushaona CEO kama huyo? Ana micromanage. Allow us manage your vision. Umesikia baba? Allow us manage your vision. And that includes your money. Just bring it, we'll teach you how to use it. Because you don't know how to use it. Men come with generosity. Women come with generosity and economy. They can balance the two. You can't. You are too generous even to side chicks. Too generous. And then the home is there. Occupation is there. What was the next thing he was given? Animals to name. Sindio? It's the first taxonomy in this world. If you think you are a taxonomical expert, the first taxonomist was who? Adam. And it is after he had named all the animals is when the Lord brought him the what? The woman. And he's also the one who named the what? She shall be called woman.
And then they were warned that the devil will one day want to tamper with them. They were warned. Read Spirit of Prophecy. Every single time angels would visit and tell them of the impending danger with the devil. And one day, Eve decided to live by the side of her husband. Eve akaamua kuacha nani? Ellen White said she had been warned against leaving the side of her husband. And she was told the danger was greater when she is away from her husband than when she is with. Not that there is no danger, whether you are with your husband, whether you're not with your husband, there is danger. But it is greater when you are away from your own. And you understand what I'm talking about. Those of us whose husbands work far away and we work far away, the danger is great. Are you listening to me? It is greater. You open up yourself to serious dangers and temptations. The closer you are, you limit the dangers. They met with the serpent. Dongeken. Serpent akamkoroga kichwa. Alikula matunda hakukula? Alikula. Alipokula alikufa. Alikufa. In fact, ile kifo waliambiwa hakuona. Akasema bas, kumbe hii kitu shetani anasema ukweli. Shetani alisema tukikula tutakuwa kama nani? Kama Mungu. Na kule Biblia ina confirm hiyo chapter ikienda kuishi. Mungu anasema now man has become like one of us. Akasema kumbe alikuwa anatudanganya, hakuna kitu imefanyika. Akaenda kutafuta nani? Bwana yake. Sijui vile huyu bwana alidanganyika. Elda, unanisikia? Nani alipewa hiyo command? Nani? Ilikuwa ni Adam kama the leader apee hiyo command kwa watu wake. Inakuwaje mwenye command anakuwa compromised na yule alipewa na yeye? Hiyo Kiswahili imeingia kweli? How does Eve manage to convince the bearer of the vision? Because it was a test of their loyalty. Their eternity depended on that test. Man was to live forever if he was to pass that test. There was too much blessing coming with obedience to that test. Adam was well aware of it. Adam was bearing the vision of the whole world. And allowed Eve to interfere with it. Na yeye akakula. Si ndio? Alipokula lile tunda mwanamke, ulisikia Mungu amekuja na kuuliza mwanamke alipokula tunda, did God even show up, bother to show up? God was shocked, yes, but not shaken. But the minute the man touched it and ate it, heavens was not only shocked, heavens was shaken to the point God had to manifest his presence. That's a simple lesson you need to learn. The foundation of any marriage and family is not the woman. The foundation is the what? The man. Once the foundation is shaken, there is no marriage, there is no family. And that is why when Adam ate it, the Lord knew the institution of marriage had been done what? Shaken. Tampered with. And he had to show up. He didn't send angels. He showed up himself. Because it was his initiative. It was his project. It was his idea. Two lessons I want us to learn, then we can go. So when it comes to verse 9, the Bible says, let me begin from verse 8. And they heard the sound of the Lord God walking in the garden in the cool of the day. And Adam and his wife hid themselves from the presence of the Lord God among the trees of the garden.
Then the Lord God called to Adam and said to him, where? Where are you? Swali yangu. Did God know where Adam was? Did he know? So why was he asking, where are you? You know, it is a woman in the house who will shout, Sokoro, uko wapi? Because I don't know which room they are in. But when God is asking, Sokoro, where are you? Do you think he doesn't know where he is? So the question has nothing to do with location. If anything, he is where they are. If anything, he is all-knowing, so he knows. He is ever present. He is everywhere, so he knows where they are. Basically, the Lord is asking Adam to give an account with regards to the command, responsibility he had given him. The Lord is demanding an accountability from Adam as the leader. Who ate the fruit first? I'm talking to you. Who ate the fruit first? Who made the man to eat the fruit? So why didn't the Lord look for Eve? He should have come, Eve. Why are you? Because through a solicitation, he made the man to fall. But the Lord does not look for the woman. The Lord looks at the person who is in charge of leadership. Elder, if you ever go through a divorce, never blame your wife. That thing has gone asunder because of who? When the Lord is coming to look for people, he's not looking for your wife. He's looking for who? If there is any separation discussion, it is not about the woman. Yes, she has contributed to the separation, 99%, in fact 100. But the Lord is not coming to look for your wife. The Lord did not rest that responsibility upon her. The responsibility is with you, the head. The Lord will ask, when Eve was eating the fruit, Adam, where are you? Ellen White says, Adam regretted why he left Eve to leave his side. I'm talking to the men here. I pray the Lord blesses you with good jobs. When you will ever get a transfer, move with your wife. I know they will tell you, siwezi acha kazi yangu, eti nakufuata fuata. Haya. Mungu anibarikia wanaume na kazi mzuri. Kazi ambayo mshahara ya bibi yako ni lunch yako na rafiki zako. Hii biashara tumeweka eti inaitwa dual income. Mshahara ya watu wawili ndio itafanya tusonge. Ndio maana bibi yako anakudharau. Ndio maana ukipewa transfer mbali hawezi enda na wewe. Takuambia na mimi watu wangu hawezi nipea transfer huko. Kama kuna Bible study afternoon tutazungumzia hiyo kama iko. Sababu sijui ni saa ngapi. Shida yote iko kwako. Iwe watoto. Hiyo nyumba yako inaanguka, elder. Mungu akuje saa hii. Mke wako yuko hapo? Ako wapi? Ona vile anacheka cheka hapo nyuma. Sa wewe ni Mkisii? Nyasaye atoka abono iga. Saa hii tu atokee hapa. Ngakikoro kama Sabera. Sikia vile anasema hiyo jina yake Sabera. Hiyo ndio pronunciation ya Isabella. Sabera. Mungu atoke tu hapa saa hii Sabera. Na hiyo nyumba yako umeharibu na mikono yako. Hawezi uliza Sabera ngayo. Wewe. Ngakikoro. Samson. Ngayole.
Wakati Sabera anahangaisha boma hivi, we uko wapi? Yaani osaransite buna lichera igo. Hakuna kitu unasema. Umechukua majukumu yako umeachia Sabera. Hata mtu akiingia boma yako nga Samson nisaidie jembe, ati ngoja mama akuje. You mean you are not weak? Hata relative aseme aje eti uncle ninakuja kuripot JKUAT na ningependa nilale hapo ndio kesho ni report, ngoja niongee na auntie yako. Yaani huyo ndiye ako na final say. Akikataa amekataa. Kutoka nini? Since when? Samson got when? Hiyo siku mtajibizana na Mungu. Na naona ukiongea kama Adam. The woman you gave me. Naona ukiongea kama Adam. Leadership must be inclusive. Listen to the opinion of family members. But for the decision that will be made, the man is fully responsible. Fully responsible. Listen to what your wife says. Listen to your children. But the ultimate decision, who is responsible? The man. Wasikuhangaishe. Ni mbaya sana ukipelekwa kijiji uanze kusema ati ni Sabera aliniambia tufanye hivi. Ulikuwa wapi wewe? Yaani wewe una akili ya kwako. Ile akili ulimtongoza nayo akakubali, ilienda wapi? Naongea na wanawake ambao wameshindwa kutii waume wao, na kwa vile umeshindwa unataka sasa mwanaume ndio akutii. Si tuko na familia kama hizo? You want the man to be the one who listens to you. And because you know it is not possible naturally, God didn't ordain it that way. Umeenda hapa kwa mganga, amekupea dawa fulani, umemwekea kwa chai. Ukisema east, sawa Sabera. West, sawa Sabera. Controlling and manipulating the mind of your husband using witchcraft. Moto yako inakungoja. Inakuja. Unakuja. Inakungoja. Two excerpts I want to share from Spirit of Prophecy. And those are the things I want us to learn. Listen to what Spirit of Prophecy says, the book Patriarchs and Prophets, page 56, paragraph 2. Listen carefully. Adam understood that his companion had transgressed the command of God. Kweli si kweli? Because he's the one who was given the command. And he's the one who gave it down to Eve. So he understood properly that my wife has actually transgressed the command of the Lord. Disregarded the only prohibition laid upon them as a test of their fidelity and love. There was no other prohibition. It was the only one. And they disregarded it. There was a terrible struggle in his mind. He mourned. This is what I was talking about. He mourned that he had permitted Eve to wander from his side. But now the deed was done. Makosa ilikuwa imeshafanyika. And what was supposed to happen? Spirit of God says he must be separated from her. Whose society had been his joy. How could he have it thus? Spirit of God says, because he understood his wife had disregarded the express instructions of the Lord, he now had to be separated from her. Question is, angekubali? Adam angekubali? Wanaume wengine wamesema unafaa upende mke wako kama Adam alimpenda. Hiyo sio upendo, hiyo ni ujinga. Ekiagira, to the point something or someone wants to stand between you and God, let it go. If you realize it is your child standing between you and eternity, let it go. If it is your spouse standing Between you and your eternity, let it do what? Let it go. Never compromise. Lot and his wife refused to leave. Ile pale ilikuwa inaitwaje? Sodom. Walikataa. Ilibidi Mungu akuje avute na mkono yake. Because Abraham had pleaded. Ukichoma niwachie basi nani? Lot. My pastor said, Lot alivutwa, ni kuvutwa walivutwa. Na wakatoka na wasichana wawili na mke wake. Those were not the only children Lot had. Lot had many other children that had been married. And as they left, two things bothered the mind of his wife. The wealth they had amassed for many years. Ikifika mahali ni mali hii inaharibika hii, itakutenga na Mungu. Wacha. Wacha. Tukiitisha sahi gari tupe, tuende visitation. Sio uanze kutuambia hii Harrier yangu mtaenda kuigongesha vibaya kwa bump. Wewe unaongea Harrier na watu wako na magari. Harrier ni gari kweli? Wewe unajua magari wewe? Ati Nyakundi, tusaidie hiyo gari yako tuchukulie mgeni kwa hoteli tunaleta. Na petroli? Na kuambia kama gharama ya petroli na kusumbua kichwa, hujatoshea kuwa na gari. Hujatoshea bado. Ukianza kuchagua gari kulingana na fuel consumption, wewe bado ni maskini. Ati siwezi nunua hii, itakula mafuta sana. Kutaka unataka. Gharama yake ndio hauwezi. Alafu unawacha watu wanalala njaa kwa nyumba, eti unaenda kazi na gari. Wanakula mboga na petroli umeweka ndani ya gari. Kama hujatoshea gharama ya gari, wacha, ngoja kidogo. Ni juzi hii maneno ya petroli imeanza, nikipeleka watoto shule, nimefika Mlolongo hapo. Tunaona Mercedes convertible. Unajua ile Mercedes convertible? Ile roof inaanguka. Watu wako ndani. Nikaambia, my children love cars, I love cars. So we said, tupige hiyo gari picha. Ikaenda mbele yetu, iko na stika ya lana. Lana. Yaani lana ameanza na Mercedes convertible. Wewe unalia petroli imefika 200 and what? Na ka Suzuki Alto. Na mama umeacha kwa nyumba bila chakula. Tena amepigana na yeye. Unatuacha aje? Unamsumbua. Ngoja niende nifanye kazi nitakutumia kwa simu. Na kuna mtu analan na Mercedes convertible. Hizi vitu ni za ulimwengu. Unaona hizi vitu tumepaka hapa nje. Hizi tumeweka hapa nje. Na hii nyumba ya Mungu tunashinda tukikalia boards 20 ndio ishi. Hii nyumba hii tutakaa boards kama 30 ndio tile ikae hapa. Na vitu tunafaa kuuza ndio hizi hapa. Hizi ziko tu hapa. Ni za kujionyesha tu. Mnajua kitu tunaenda kutafuta mbinguni? Mnajua mali yenye inatungoja mbinguni nyinyi watu kweli? Mnajua mali yenye inatungoja mbinguni? Mnajua? Unajua saa ingine nikiona tunapigania shamba, eti huwezi pea mtoto msichana shamba, eti shamba ni ya watoto wavulana. Unajua watoto wasichana pia ni co-heirs na Yesu. Co-heirs ni nini, Pastor? Co-heirs. Mrithi pamoja naye. Niambie mahali imeandikwa Biblia ni wanaume ndio mrithi pamoja na Yesu. Wateule wote wa mama, wa baba, wasichana, wavulana ni warithi pamoja na nani? Kama kuna nyumba ya ukweli Biblia inasema Yesu anajengea watu hapa. Ati I have gone to prepare angoa. A place, a mansion. Hey, kama ukijua ya wanawake pia hii. Hakuna eti utatengenezewa yako na bibi yako. Ndoa inaishia hapa duniani Yesu atakapokuja. Huko huko na mansion kama Douglas. Bibi yako anaitwa nani? Akona yake Yako hata labda yako itajengwa Nairobi, yake iko Mombasa. So ukituringia shamba kama mtoto msichana, watoto wasichana hawezi pewa shamba. Tuko na shamba. Pia sisi ni warithi pamoja na nani? Ukijua mali inayotungoja Bwana we, hizi vitu tumeweka hapa ni takataka. Hizi vitu hizi zenye unapita tu mtu na uko peke yako na unaenda pahali anaenda, sababu uliosha jana. Jana ulifanyia thorough cleaning na 1500, ikafanyiwa vacuum cleaning, ikafanyiwa some spraying, polishing. Ndani wamekuwekea ile karatasi ya brown. Ukiangalia watu wenye wamekanyaga hapa hivi, hii vumbi yote wanataka kuingia kwa haria yako. Honda CX-5. Unangoja watu watoke kwanza wote. Ati mimi niko bado niko around, ni gari hutaki watu waingie. Mke wa Lot alikumbuka mali ya wamejenga, wametengeneza. Lakini Biblia inasema, not Biblia, Spirit of Verse says, alikumbuka na watoto wake. Akasema siwezi toka bila watoto wangu. Ellen White anasema ikifika mahali watoto wako, wapendwa wetu, watachagua ulimwengu wa giza, usilie kama mzazi eti lazima uende na wao mbinguni, na ikakufanya na wewe ukafanya nini? Kabaki. Alibaki, hakubaki? Sababu alilia watoto wake. Sio mali tu alililia, alililia watoto wake. Na saa ingine namdefend kwa kulilia watoto. Kuzaa watoto sio rahisi. Sio rahisi. Hata kubeba sio rahisi. Wacha kuzaa pasta, kubeba. Na ndio unabeba na bado mwanaume anakupigia kelele. Umebeba na anakupigia kelele. Kwanza ipate umebeba mapacha kama sisi. Nafika mahali hata mguu baby huwa tuna nini? Tunavuta. Na uende kwa ile kitanda ya kuzaa. It is 50-50 life or death. Hospitali za leo tuko na mpaka madaktari Illuminati, nurses wana sacrifice hapo hospitali. Hujui utaangukia mkono ya nani? Utatoka ama utatoka? Na saa hiyo umeitwa kuja. Ninaenda hospitali. Aetana, wewe enda tu. Ninakuja. Mpaka bibi azae. Wanaitisha mpaka consent. Inafaa aende theater. Huko bado unakunywa Smirnoff na takataka ingine. Ati utatokezea baadaye. Umekuja kuona ameleta nini? Ameleta nini? Nimeona wanawake wameacha hospitali kwa kuleta wasichana. Umewacha hospitali ujitoe kwa kuleta, sababu ndio msichana watano tayari uko na wanne ama watano, unangoja mvulana akaleta. Nani alimeona Facebook kama Nigeria amenunulia bibi yake gari kwa kuzaa mtoto mwingine? Tayari yako na wasichana wanne. Huyo mama amezaa msichana tena. Bwana amekuja sio kulipa bill peke yake, amekuja na zawadi surprise, Prado mpya. Wewe bado unaniuliza umeleta nini? Na mtu ameletewa msichana wangapi? Watano. Na amekuja kutolewa na Prado mpya yake, sio ya baba yake. Hayuko mbolinga nkiorended. There is nothing as bad as going through, I call it an ordeal, the ordeal of bearing a child, delivering a child, the pain of what? Of labor. Until you give birth, and then your husband shows up with a frowned face because you've given birth to a girl. Ai, inauma. Iko mwenye atakutoa ndio, lakini ukiona uso wake hafurahi. Furahi. Hata vile atakutreat utaona tu alikuwa anataka mvulana. Tena utaona anaingia anasema, usijali Elizabeth, mtoto ni mtoto. Unaona ni mtu alikuwa anataka mvulana.
That woman couldn't let her children die. And when she remembered all her children dying in Sodom, she looked back and she turned into a pillar of salt. Ellen White says, to the point, loved ones are not willing to be partakers of heaven. Let them go. Time has come. Adam has to be separated with his wife. But Adam couldn't let go. Adam said, if she dies, I also. Ati alimpenda sana. Napenda mtu sana kuliko Mungu wako. Mtu mwenye anabadilika. Tulizaliwa na wewe. Eti huwezi enda kwaya, mzee amekataa. Mzee wangu hataki nikikuja kwaya. Mzee wangu hataki nikikuja midweek. Mzee wangu hataki nikikuja kanisa. Naomba kufe kesho. Listen, children of God. But now the deed was done. He must be separated from her, whose society had been his joy. How could he have it thus? Adam had enjoyed the companionship of God and of holy angels. He had looked upon the glory of the Creator. He understood, listen, he understood the high destiny open to the human race. Should they remain faithful to God, there was a higher destiny for the human race. Adam understood it. Yet all these blessings were lost sight of in the fear of losing the one gift which in his eyes outvalued every other gift. Eve outvalued even eternity for Adam. Ati upende bwana yako sana kushinda vile unapenda Mungu. Iko wengine wetu mpaka leo hatujabarikiwa sababu haturudishi zaka na sadaka. Ni mvurutano kwa nyumba. Bwana yangu anasema hiyo pesa ni mingi, hatuwezi peleka kwa kanisa. Love, gratitude, loyalty to the Creator, all were overborne by love to Eve. Yaani upendo aliyokuwa nayo kwa huyo mwanamke ilishinda upendo aliyokuwa nayo kwa Mungu. Most stupid thing to do. She was a part of himself, which is not a lie, because she was gotten from him, and he could not endure the thought of separation. Ai, hiyo kitu haiwezi, hai click kwa akili ya Adam. Mtu mwenye ametoka ndani yangu, tunataka kuachana. He did not realize that the same infinite power who had from the dust of the earth created him a living, beautiful form, and had in love given him a companion, could supply her place. Akasahau aliyempa hivi anaweza tena mpatia mwingine. Kwani Mungu amekosa option? Hata kama ilibidi tena tutoe ribi ingine, tungetoa ribi ya pili. He resolved to share her fate. If she must die, he would die with her. After all, he reasoned, might not the words of the wise serpent be true? Eve was before him, as beautiful and apparently as innocent as before this act of disobedience. She expressed even greater love for him than before. No sign of death appeared in her, and he decided to brave the consequences. He seized the fruit and quickly ate it. Listen to me, children of God. The vision was greater. The vision involved the entire human race. It was greater than the relationship. But Adam chose to shrink the vision to fit the relationship. Listen to me. I'm speaking to you. Everyone has a dream. Everyone has a calling. Everyone has purpose. It's not only men that have a purpose in this life. Every human being, male or female, comes with a what? A unique and definite purpose that you must fulfill before you die. It's unfortunate. Some of us have been unable to fulfill these dreams because we have chosen to shrink them for the sake of a relationship. Pastor, unanisikiza? Kabla uolewe, wangapi walitaka kuwa pilot? Mkono. Wakina mama, kabla uolewe, wangapi walitaka kuwa madaktari? Naongea na wewe. Wangapi walitaka kuwa madaktari? Pilot, mwanabiashara mkubwa. Hiyo ndoto ilienda wapi? Ilikufa na ndoa. Ulijaribu tu kuambia bwana yako nataka kufanya master. Umesema unataka kufanya, ni watoto utachunga ama ni masters utafanya? And you shrank your vision to fit the relationship. And today we have women who are caged and not who they are, can't be themselves because of marriage. Bwana yangu amekataa. Amejaribu hata kusema wacha basi niuze chips hapo nje kwa mlango. Sitaki mfanye chochote. Na pesa pia hataki ku. Anajua tu siku unaanza periods na siku unamaliza. Najua unataka pesa. A boyfriend, a man who only knows when your periods begins and ends. May the Lord save you from your gynecological husband. But he doesn't know you need money. And when you want to make money, he doesn't want. He doesn't want to give you the money, but he also does not want you to do what? To make. Hata umesema basi wacha ni hang manguo hapa, thrifted, kwa mlango, sitaki. And today you are a shadow of yourself. You cannot even support the cause of God because you have to keep on begging. Nisaidie 500, leo tuko na mchango kwa kanisa. Who told you women don't come with dreams? Who told you women don't have purpose? Who told you women don't come with greatness? Iko wanawake, si Biblia inasema alienda akawachia wafanyakazi talanta. Mwingine ngapi? 5. Mwingine 2. Mwingine? Ulisikia hizi talanta inapewa wanaume peke yake. Iko mwanamke uko nayo hujajua tu talanta yake labda ilikuwa ni kutengeneza mali, wealth creation, they understand it like nothing. Today you are poor as a family because the woman you have gifted with wealth creation, you are seated on that gift. You can't allow her to do anything. When I see women like huyu mtu anaitwa Naila Baby Shop. Yeah. Nila ama Naila. Nategemea kizungu ulisoma wapi? Nila, Naila. I heard her talk somewhere. Anashukuru bwana yake alimuomba pesa ya kuanzia biashara ya kuuza mtumba. It was, I don't know, 27,000 or 17,000. 14. 14,000. And that man you see who's now doing near creations, that man trusted in that woman with how much? 14. Nipatie tu 14 nianzie. Siku hizi hiyo mtumba yake imefika wapi? Naongea na wewe. Mtumba yake imefika wapi? 14,000. Si yako na duka ya kwanza hapa yake yenye amejenga, yake amejenga. Si iko hapo kwenu hapa Utawala. Hakuna outlet Mombasa. Na kule alifungua juzi. Kutoka alifungua. Nikikwambia, as a man you only bear the vision because you're the leader. The woman manages, actualizes it. You are poor because you refused your wife to manage your vision. Pesa kidogo tu unao. Ati akianza kung'ara wanaume wengine watamuona. Kwani hao wanaume wengine hawana macho? Huyu bibi yako hafai kutoka kwa mlango afike hata kanisani. Umekaa sana kwa kanisa, kwani nani alikuwa anahubiri? Unampimia mpaka masaa ya kukaa kwa kanisa. Sababu kuna wanaume wanamuona kanisani. Tutamuona. Macho haina pazia. Never shrink your vision to fit a relationship.
Never scale down your standard to accommodate a mediocre. Hata sisi leo kama sio hii kichwa yetu ngumu, nafikiri tungekuwa tunahubiri. Sasa hii ningekuwa naambiwa watoto nani atabaki na watoto, mnafikiri tungekuwa tunahubiri? Nakimbia na wao kila mahali. And they will never be kisingizio ya mimi kutofanyia Mungu. Because this is me. This is what I was born to do. Akinipatia kitu kingine nifanye sitafanya. Mimi najijua mtu wa mdomo. Na mdomo yangu sijaweka kwa moshene, nimeweka kwa injili. So hata bado naendelea kuongea. Hata mkiniruhusu tuende mpaka saa 3 tutaendelea tu, mimi nitasimama. It is the gift I have. It is my calling. My children cannot be an impediment between me and my calling. I will find a way to manage them to fit within my calling. My calling cannot fit within my children. My children are the ones who are supposed to adjust to my calling. I'm finishing with the last excerpt. The Lord asked, where are you? What did Adam say? The woman you? In fact, the Lord asked, did you eat the fruit? Let me read that for you. Let me read that for you. So he said, I heard your voice in the garden and I was afraid because I was naked and I hid myself. And he said, who told you that you were naked? Have you eaten from the tree of which I commanded you? You should not eat. Badala aseme yes or no. Sio ni swali ya yes or no. Ama hiyo swali ni ya nini? Ni yes, umekula hujakula. Akaanza hivi. The woman whom you gave to be with me. Yani ana blame mume, mke na ana blame nani? Mungu. She gave me of the tree and I ate. Alafu akauliza mwanamke, what is this you have done? The woman said, the serpent. Hakuna mtu anataka ku take the blame. Blame ni Mungu na shetani. Now listen to this excerpt. Adam could neither deny nor excuse his sin, but instead of manifesting penitence, badala ya kulilia Mungu, jamani, ukigundua umefanya makosa usianze kutafuta sympathy. Hapana. Usianze kublame watu. Omba Mungu msamaha. Imeharibika. Instead of manifesting penitence, he endeavored to cast the blame upon his wife and thus upon God himself. The woman whom thou gavest to be with me, she gave me of the tree and I did eat. He who from love to Eve. Huyu mwanamke ana blame ndiye alipenda mpaka akafanya akakula. Sasa na blame huyu mwanamke mwenye aliamua kupenda kushinda Mungu na ndiye akakula. He whom from love to Eve had deliberately chosen, deliberately, that choice was deliberate for the man, had deliberately chosen to forfeit the approval of God, his home in paradise and an eternal life of joy, could now, after his fall, endeavor to make his companion and even the Creator himself responsible for the transgression. So terrible is the power of sin. Ukishagundua umefanya dhambi, wacha kuanza kutafuta sympathy. Wacha kuanza kuangalia ni nani alifanya nikafanya. When the woman was asked, what is this thou hast done? She answered, the serpent beguiled me and I did eat. Why didst thou create the serpent? Is what he was telling God. Kwa nini uliumba? Ushasikia watu wengine wajinga wakisema, huyu Mungu mbona aliacha shetani akafanya nini? Akakuja ulimwengu yetu. Wako na akili ya hawa. Why didst thou suffer him to enter Eden?
Basically, that is what was implied in that statement. Ati the serpent caused me. Anajaribu kuambia Mungu, wewe ndio ulifanya shetani akaingia kwa garden, wewe ndio uliumba shetani. Thus, like Adam, she charged God with the responsibility of their fall. The spirit of self-justification originated in the father of lies. It was indulged by our first parents as soon as they yielded to the influence of Satan, and has been exhibited by all the sons and daughters of Adam. Instead of humbly confessing their sins, they try to shield themselves by casting the blame upon others, upon circumstances, or upon God, making even his blessings an occasion of murmuring against him. We were talking to our men. If this society has failed because of you, if our families have failed because of you, if the church has failed because of you, it is not time to blame anyone. Are you listening to me, men? If your marriage is in the rocks, it's not time to blame your wife. Neither is it time to blame her friends. Have you heard a man say, "Huyu bibi yangu ako na marafiki wabaya"? It's not time to blame circumstances. It is time to move to God in penitence. You now need to stop blaming others for the kind of home you have. You can't even blame your wife. She is part of the subjects that are under you. She is not a leader with you. She is just a manager. And for that matter, a subject, just like the children. You need to stop blaming circumstances. Oh, mimi sikuenda shule. Oh, kwetu kuna wachawi. Oh, kiango kiango. Oh, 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 oh. Oh, go, hey, hey. Ndugu zangu hawanipendi, mama yangu anapenda sijui tu dada yangu mgani, kiango kiango kiango. Mimi unajua nilizaliwa, alafu baadaye wakaniambia hawawezi nipea shamba sababu mama yangu alikuja na mimi, sasa ndio maana sijaje. Na bibi yako pia anakusaidia. Najua mzee wangu sio mtoto wa boma. Bibi yako anakusaidia kulea. If you want to succeed in this life, never surround yourself with the people who complain like you complain. You'll not make it in life. Are you listening to me? Sahi wakati mafuta imepanda, usikae karibu na watu wanasema eti mafuta imepanda. Kaa karibu na watu wanasema tufanyeje sasa, na wako na solutions. Usikae karibu na watu wanasema oh, hata tujaongezewa mshahara. Kaa karibu na watu wanasema what are other alternative sources of income? Are you listening to me? Ati unazunguka na watu kwa ofisi, mnalia vile vile government haijawaongeza mshahara. Tafuta biashara, fanya kando ya kuleta pesa. Kuna siku government itakuongeza mshahara hivyo vile unafikiri. Mshahara yenye tuko nayo kwa hii government ni ya watu wako kwa bunge. Wakiamka waseme tunaongeza. Pia kuna watu wanalia. Tunajua matajiri wako hii Kenya, lita moja 260 sijui singapi, hata imgusi. Nataka nikuulize, unafikiria matajiri tuko nao lita hata ikienda 500 inawasumbua? Inawasumbua? Au matajiri ndio wanatuuzia vitu? Na hiyo costs zote watashift kwako. Haiwasumbui?
Mbona wewe usiseme nataka kuwa tajiri? Ati vidole, sio vidole yote ina lazima yako ndio ikuwe fupi kila siku. Lazima na sisi tuishi hiyo maisha ya matajiri. Hiyo maisha wanaishi, lazima na sisi tuishi. Abraham aliishi hiyo maisha. Abraham aliishi hiyo maisha. Job aliishi hiyo maisha. Solomon, the queen of Sheba, thought she was the wealthiest until she visited who? Solomon. Mababa zetu, babu zetu wa imani walikuwa na utajiri sijaona ulimwengu huu. Wewe unatuambia hapa eti pesa itafanya usiingie mbinguni. Saisi unaitafuta. Stop blame game. We can't even blame our God for our failure. Hey, men of God, are you listening to me? It's time you order your family. It's time you have a disciplined family. You are the leader there. Go back to God. Confess your inadequacies to God. Confess your inadequacies to God. Adam chose to bury the future that was so bright so that the present could feel safe. Sitaki nifanye hivyo, itafanya tukuwe na shida kati yangu na mume wangu. Italeta kelele kati yangu na mume wangu. Sitaki tufanye hivi. You are burying the future for the relationship to feel safe. Ask yourself the worst question. Nikifanya ataniua? Ukweli ni kwamba atakuua. Atapiga tu kelele mwezi mmoja, alafu nyamaza. Na mtakuwa mmepiga hatua. You are the leader. And you need to rise to the occasion of a man, the head and the leader. So you are the leader. You bear the vision. Your wife will manage the vision. She knows how to actualize it. Trust her. Don't confuse leadership with management. This thing you're calling power struggle in the home is not power struggle. It's the man wanting to be a manager and leaving his position of a leader. Remain the leader. Let the manager do her things. She will actualize your vision very well. Trust her. Just trust her. Don't look at her as a threat. She's actualizing your vision. Just show her the direction. And if you realize you have a woman who has too much energy, do not struggle to match her energy. You will never match it. Guide her energy. Direct her energy. Don't struggle to match it. Guide it. Because you are the leader. Anga, shtuka kwanza, say, kumbe nilipata kitu mzuri. Shtuka kwanza. And take on your leadership position. Now tell her, let's move like this. Let's move like this. You see if she will not. But when you feel threatened, hapa kwa Biblia iko mwanamke anaitwa mwanamke wa Proverbs 31. Mumemsoma? Iko wanawake wako kama huyo mama. They're called virtuous women. Very industrious, very hardworking. And the problem with most of our men, you've not lived the reality of handling a virtuous woman. They are born like that. They come with blessings. Don't treat it as a threat. It's a strength that you're meant to use to actualize your vision. This church, this nation, this society Depends on you. Lead it wisely. Fear God, and you shall lead the people well. May the Lord bless us in Jesus' name. Let me pray. Our Heavenly Father, we look at how far we have come as a nation. We look at how far we have come as a society. We look at how far we have come as a church. We can easily say that there is no hope. But the truth is, we are not hopeless and we are not helpless. If only we could ask for the old paths where the right way is and choose to follow, then we shall stand distinct as a people. Our homes are broken. Our homes have no peace. We don't even have a sense of direction. Homes are stacked, murky.